Sio bwana. Yaani sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Ni kwamba hey, bwana akifungwa wewe, akipigwa kiatu, akipigwa kadi nyekundu wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti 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 mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Nilikuwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa, lakini pia ukiweka shilingi 1000 yako wewe jaribu tu. Jaribu tu shilingi 1000. Utaona mwenzako anashinda, usiposhinda wewe basi utashinda kesho. Unaweza kupata milioni 200,000, unaweza kupata pikipiki kama hizi hapa, unaweza kupata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka ile mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho ninachokipata mimi nikafanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na haikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima utakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that. Kwa ile change inakuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi unafanya hivi. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu wote. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta tu, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza, kuna nini. Kwa nikasema what if nikitengeneza platform hii nikaiweka, watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, akiwa anachukua huyu anachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hivyo King Lion, kutumia ushawishi yangu mimi, kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Kwa hiyo it means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao ni inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still giving back to community, give back to society. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lilipotokea.
Okay. Watu umesikia wananong'ona huko.
La tatu hilo.
La tatu hilo. Watu umesikia wananong'ona huko wanasema mbona kama Harmonize anapasuka ambapo Diamond naye amekichaga huko. Aliona kama anapiga hela nyingi sana naye akaamua kujiingiza kwenye buku milioni.
Mimi sijawahi kusikia kama na kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule. Wagonjwa hospitalini, kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana? So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina. Ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila, tuendelee. Hajamaliza la tatu.
Maliza bwana. Sawa.
Vido?
Safari zako za kasino labda ndio zimekushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya kubukua mamilioni.
Swali zuri sana. Ujue bana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meetings. Na kiukweli nisiwe muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wakupika. Kunakuwa na machifu wazuri sana wanatokea su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakao naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa. Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambao huwa mnapatana mnapokuwa mnaenda kwenye mishe kama hizo. Lakini yaani mtu wa kubeti pia. Zile milioni 500 alizosemaga kwamba ulinyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ingawa nadhani hawezi kulimbikiza.
Kiukweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu.
Baba Levo is my friend. Huyu hata mtu umsikia anazungumza vipi Harmonize hivi na hivi na hivi. Ah, sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, ah bro vipi? Salama, uko fresh? Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, akawa hakutegemea, ndio umeona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kwa pale sio kwenye video.
Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako lakini kikawa na faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo nilivyosikia sio mambo ya polisi ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje? Kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili tuweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious me and Baba Levo.
Baada ya hii kuna watu ambao wanatamani kufahamu biashara bwana.
Ngapi hilo? Sema muda utotosha, nimegundua. Vido.
Mimi na swali hapa.
Sawa. Go ahead mami.
Mimi naitwa Hadia, natokea Mwezi.
Ndio, ndio.
Hongera kwanza kwa kitu ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na mwanamke wako ni zamani, kwa upande wako wa dini, lakini pia kwa umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu hilo la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnawasahau, unaona mama ntilie, bodaboda. Vipi kwa upande wa
Sawa kabisa. Kiukweli naomba kiukweli kabisa. Kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema. Lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii.